Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara yetu hii ya ujenzi. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuweza kusimama mahali hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Babati mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wabunge wenzangu waliopata nafasi ya kuchangia wabunge hili, lakini wabunge wanaotoka mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa mikubwa katika nchi yetu, lakini ni mkoa ambao umekuwa na changamoto kubwa ya barabara. Sasa ni wakati wetu watu wa mkoa wa Manyara, wizara hii chini ya ndugu yetu Ulega, utupe kipaumbele na sisi walau katika hizi kilomita zaidi ya 1600 ambazo ziko chini ya TANROADS, lakini kilomita 259 ndiyo zenye lami, lakini hizo kilomita ni kilomita zinazotoka kwenye makao makuu yetu ya mkoa kuelekea Dodoma, kuelekea Singida, kuelekea Arusha. Lakini kama mkoa wenyewe una kilomita 259, una kilomita 207 ambazo zinahitaji kuwekewa lami. Mheshimiwa Waziri, ndugu yetu Ulega, tunatambua ya kwamba wizara hii ni ngumu na inahitaji fedha na fedha ulizotengewa bado hazitoshi. Lakini fedha hizi zilizotengwa kama zitapatikana na zisiposimamiwa kwa weledi bado hazitoweza kutusaidia. Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii kuungana na wenzangu kama nilivyokwisha kutangulia kusema, mkoa wa Manyara hususan wilaya yangu ya Babati mjini tuna uhitaji wa bypass. Bypass ni hitaji muhimu kwa makao yetu makuu ya mkoa ambapo ni wilaya yetu ya Babati mjini, kama ambavyo Singida ilivyo na uhitaji wa bypass, kama ilivyo Tabora ilivyo na uhitaji wa bypass. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, utakaposimama sitamani kushika shilingi yako, kwa sababu umekuwa ni mtu muungwana wakati wote tumesema na wewe na umekuwa ukitenga muda wako kutusikiliza, lakini kuna mkanganyiko kidogo. Kuna eneo ambalo linaonyesha mhandisi mshauri amepewa jukumu la kufanya utafiti au katika barabara hizi mbili, yani barabara ya Dodoma, Babati Dodoma, yani bypass, na bypass ya Babati Singida. Hivyo usimamapo naomba unipe uchambuzi sahihi juu ya swala hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna barabara ya kwetu ya Singe, Kimotorok na Ngoito. Barabara hii inaunganisha jimbo la Babati mjini, jimbo la Babati vijijini, inaunganisha na jimbo la Kiteto pamoja na Simanjiro. Mheshimiwa Waziri, upembuzi yakinifu umekwisha kufanyika juu ya barabara hii, lakini na usanifu wa kina umekwisha kufanyika. Hivyo tunakuomba uweze kutusaidia barabara hiyo iweze kukamilika, kwa sababu ni barabara muhimu katika uchumi wa mkoa wa Manyara. Lakini sambamba na hilo, tuna wananchi wetu katika barabara hiyo, hususan kwangu jimbo la Babati mjini, eneo la Hala na maeneo mengine katika barabara hiyo, wananchi wanahitaji kulipwa fidia. Tunaomba wananchi waweze kulipwa fidia kwa sababu taratibu zote zimekwisha kukamilika ili shughuli hiyo iweze kufanyika. Lakini Mheshimiwa Waziri, barabara ya Babati inahitaji pia kwa sababu ya msongamano wa magari. Sisi watu wa Babati mjini tuna uhitaji wa double road. Double road ya Babati Singida, double road ya Babati Arusha na double road ya Babati Dodoma, kwa sababu barabara ile imezidiwa, magari zaidi ya 600 kila siku yanapita katika barabara ile. Sasa ni wakati sahihi wa wizara kuangalia namna sahihi ya kutusaidia kuepukana na msongamano wa magari makubwa, kwa sababu bandari yetu ya Tanga imekuwa ikihudumia nchi za jirani. Kwa hiyo barabara yetu imekuwa busy kuhudumia usafirishaji wa magari hayo katika kusafirisha mizigo. Hivyo ninakuomba Mheshimiwa Waziri utusaidie sisi watu wa Babati, watu wa mkoa wa Manyara, kwa sababu tuna uhitaji mkubwa wa barabara. Lakini nikushukuru kwa kunipa kilomita 1 ya barabara ya kutoka Kiru kuelekea Mbulu. Lakini barabara hiyo pia ni muhimu kwa uchumi wa wananchi wa maeneo hayo, kwa sababu inaunganisha jimbo la Babati mjini, jimbo la Babati vijijini na jimbo la Mbulu. Mheshimiwa Waziri, kilomita 1 haitoshi. Kwa heshima ya kakangu naibu spika, kutupa kilomita 1 bado haitoshi. Tunakuomba katika bajeti hii ya mwaka huu utuongezee fedha ili barabara hiyo walau iweze kusogea. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, ninakuomba kwa barabara ya Mbuyu wa Ujerumani Magara hadi Mbulu, barabara hiyo pia iweze kukamilika ili kuweza kusaidia wananchi wa eneo hilo. Lakini barabara hiyo pia ni muhimu kwa sababu inatumika pia kwa utalii. Kwa hiyo ninakuomba Kama ambavyo wabunge wenzangu wa mkoa wa Manyara waliotangulia kusimama walivyozungumza, sisi mkoa wa Manyara tuko nyuma kwenye swala zima la barabara. Tunaomba usimamapo hapa utuambie ni kipaumbele kipi unatupa katika kutusaidia ili walau barabara hizo ziweze kuboreka, hata zile za kiwango cha changarawe zimechakaa. Mheshimiwa Waziri, sisi watu wa mkoa wa Manyara tuna changamoto kubwa sana. Tunaomba utusaidie ili swala hilo liweze kwenda sawasawa, ili na wananchi wa jimbo la Babati mjini na majimbo mengine ya mkoa wa Manyara waweze kutufurahia sisi wawakilishi wao kwa jitihada ambayo, kwa majukumu ambayo wametupatia. Kutokutusaidia ni kutuweka katika mtego sisi wabunge wote tunaotoka kwenye mkoa wa Manyara kutokana na changamoto ambayo tunayo. Kwa kufikia hapo, naunga mkono hoja, lakini usimamapo ninaomba majibu ya kina kuhusiana na bypass. Ninarudia tena, asante.